Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakilaumiwa sana, ambao wamekuwa wakisemwa sana, wamekuwa watu ambao kusema kweli kila mmoja shabiki zote wameshindwa kujizuia kutokana na Diamond Platnumz kumto mposti Naseeb Junior. Kitu hiko hapo kimekuwa trash kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz, yeye ana roho ya aina gani mpaka ashindwe kweli eti kumposti mtoto wake wa kipekee kabisa, mtoto ambaye ni kopi yake kabisa, ambaye ni Naseeb Junior. Kusema za ukweli, mashabiki wengi wameonekana kuchafukwa, mashabiki wengi wameonekana kabisa kutopenda kitu ambacho wameweza kukifanya Diamond Platnumz, na watu wengi wameweza kutoa mashedi kama yote. Badala wewe Diamond Platnumz kuweza kumposti mtoto wako Naseeb Junior, wewe unaenda kutoa nyimbo la Lichambo eti haunisumbui. Sasa nyimbo hiyo hapo inaendana vipi na birthday yako? Kitu ambacho watu wengi kiliwaboa sana, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wame be blessed sana. So ni kwa sababu gani yeye kama yeye asiweze kumuishi mtoto wake Naseeb Junior, ambapo unajua kabisa Naseeb Junior ni kama vile amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior kutokana na kule ambako wamefanana sana Diamond Platnumz na Naseeb Junior. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior ni vile ambavyo Naseeb Junior ameweza kuzaliwa tarehe 1 mwezi mmoja pamoja yeye na baba yake Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza sasa ni kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kabisa kuheshimu ama kumheshimu mwanawe wa kipekee ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiwachosha mashabiki wengi, na mashabiki wengi wamekuwa wakimchukia sana Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya. Diamond Platnumz kama kweli ataweza kusikia mashabiki zake, basi anaweza kuja kurudi na kuweza kuomba msamaha kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu bila kumwishi Naseeb Junior kweli, lakini yeye mwenyewe anaweza akajitetea kwa sababu hajaweza kujiposti. Lakini ukumbuke tu kwamba Diamond aliweza kujiposti katika Insta story yake, na tuliona kabisa watu ambao aliweza kumposti kama birthday wisher, lakini yeye aliweza kuwaposti. Lakini iweje basi hata watu ambao wameweza kumtakia birthday, ameweza kumpatia birthday Naseeb Junior, kwa nini asiweze kuanika pale? Kitu ambacho watu wengi kusema za ukweli wamekuwa wakichafukwa na wamekuwa wakimuona kama vile Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mbinafsi sana. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana roho mbaya sana. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli sio kuigwa hata kidogo. Hata mtoto wako unashindwa kumposti. Kitu hiko hapo kusema za ukweli kimewakera watu wengi, na watu wengi wameshindwa kukivumilia na kuona kabisa Diamond Platnumz kusema za ukweli hahitaji thamani yoyote, kwa sababu kama anashindwa kumlea mwanae, yeye anahitaji amthamini nani kama sio kumthamini Naseeb Junior? Kama anashindwa kumthamini Naseeb Junior, je, ataweza kumthamini nani? Kitu hicho hapo kimebaki kubaki katika vichwa vya watu na kibaki kujiuliza wao kama wao. Diamond Platnumz kusema za ukweli amezidi kutia aibu, ameendelea kutia aibu kutokana na ile ambayo inaonekana kuwa mbinafsi, lakini pia kuwa na vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu Naseeb Junior ni damu yake, na kitu hicho hapo huwezi kulazimishwa na mtu yoyote. Lazima wewe mwenyewe tu ujiupdate, lazima wewe mwenyewe uweze kujiongeza kwamba kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kwa mtoto wako. Amewawishi watu wangapi? Tumemwona ameweza kumuishi Mbosso, lakini ameshindwa kumuishi mwanae. Kitu hiko hapo kusema za ukweli ni dumped sana, na watu wengi kusema za ukweli hawajaweza kupenda hata kidogo. Sasa watu wengi wakiwa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz yeye yani hii roho ameipatia wapi? Mbona Diamond Platnumz anaonekana kama vile ana roho nzuri au ana roho nzuri tu nje nje? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimsifia Diamond Platnumz na wakiamini kabisa Diamond Platnumz amekuwa akisaidia watu wengi sana, lakini kusaidia kwake ni kama vile hakuonekani na kunaonekana kama vile hakuna faida yoyote kwa watu wake wa familia ama kwa watu wake wa karibu, kwa sababu mali ni watoto, lakini kama mtoto hafaidiki chochote, sidhani kama kuna umuhimu wa kuwa na mali zozote zile, kwa sababu mali wanatafutiwa watoto, wanatafutiwa wanawake. Lakini Diamond Platnumz anaonekana kudampu watoto wake, kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakikipinga sana. Watu wamekuwa wakimwombea Diamond Platnumz pepo ambalo analo hilo hapo liweze kuondoka katika maisha yake, kwa sababu linampotezea imani, lakini linampotezea upendo mkubwa sana ambao anaweza kupewa na watu wengi.
Respect kusema za ukweli lazima zimwendee sana Mama Diamond Platnumz, Bibi Sandra, kwa sababu ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Yaani ameweza kufanya vitu mpaka sasa unakuta mpaka yale makosa ambayo ameweza kuyafanya Diamond Platnumz sasa yanaweza kupungua, kwa sababu Bi Sandra anaonekana kuwa na upendo mkubwa sana na Naseeb Junior, kwa sababu kama utaweza kuzingatia ameweza kuposti unajua zaidi ya picha 7 katika Instagram yake ambayo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Naseeb Junior. So kitu hiko hapo sio kitu ambacho unaweza ukakichukulia masiala, wala sio kitu ambacho eti unaweza kukichukulia kawaida, kwa sababu watu ni wengi ambao wameshindwa kufanya hivyo. Baba yake mwenyewe Diamond Platnumz ameshindwa kufanya hivyo, lakini Bi Sandra watu wameweza kujikwamua kuweka bando lake na kumuishi mchumba wake ambaye ni mjukuu wake Naseeb Junior. Kusema za ukweli kitu hiko hapo hata kama ni nani lazima ange appreciate kile ambacho ameweza kukifanya Mama Diamond Platnumz, na hii yote inaitwa kwamba huu ni upendo mkubwa ambao Mama Diamond Platnumz ambao amemwonyeshea Naseeb Junior, na kitu hiki hapa kusema za ukweli hakitaweza kuja kusahaulika katika maisha ya TanashaDonna Oketch, lakini pia katika maisha ya fansi wa Naseeb Junior, kwa sababu wamekuwa wakimpenda Naseeb Junior na wamekuwa wakiwapenda watu wote ambao wamekuwa wakimsupport Naseeb Junior. So congratulations ziende sana kwa Bi Sandra kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya day after day, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimuonyesha kabisa yeye ni mzazi bora kabisa. Sio kitu kidogo hata kidogo. Pia kwa Zari the Boss Lady, yeye kama yeye eti akaamua tu kumsifia mtoto mwenzake, ujue ukiona hivyo ujue kuna kitu ambacho yeye kama yeye Zari the Boss Lady amekiona, na kitu hiko hapo ujue ni cha thamani sana, ambacho wewe unaweza usikione katika jicho la pili au jicho la tatu, lakini yeye Zari the Boss Lady akawa amekiona. So Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekuwa na akili nyingi sana, na ni mwanamke ambaye yeye kama yeye kwanza ni boss lady na ana kila sababu ya kuweza kujitetea, ana uwezo wa kila sababu ya yeye kuweza kujigea majivuno, lakini ameonekana kumpenda sana Naseeb Junior, ambapo watu wengi wakijiuliza kwamba ni kitu gani, lakini watu wa karibu wanaendelea kusanuka na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao ni bright sana, ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijielewa sana na wamekuwa watakuja na revolution kubwa sana katika industry yoyote, iwe bongo movie, iwe music au whatever, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa Naseeb Junior ni mtoto ambaye ame be blessed sana, na hilo linaonekana wazi na kila mtu analiona, na ndio maana Zari the Boss Lady ameonekana pia kumkubali Naseeb Junior. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa Naseeb Junior na ni respect kubwa sana ambayo ameweza kuipata kwa Zari the Boss Lady. TanashaDonna Oketch tunaweza kusema kwamba Naseeb Junior ni kama vile ameweza kubarikiwa, kwa sababu kusema za ukweli, kupewa mtoto ambaye amezaliwa siku moja na baba yake, lakini pia kupewa mtoto ambaye amefanana copyright na baba yake, kitu hiko hapo ni cha kujivunia sana, kwa sababu watu wengi wangetamani sana kupewa mtoto kama huyo, na pia wangetamani wapate mtoto ambaye amezaliwa hata siku moja na baba zao, lakini baby mamas wa Diamond Platnumz wote hawajapewa bahati kama hiyo hapo. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kujivunia kutokana na Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kumgeia TanashaDonna Oketch katika maisha yake, na ndio maana TanashaDonna Oketch akaweza kuambia on this very day October 2 2019, ambapo akizungumzia kwamba katika kila siku ya tarehe 2 mwaka 2019 Mwenyezi Mungu aliweza kumpatia mtoto ambaye ni gift nzuri ama zawadi nzuri ambapo hajaweza kuiomba, kwa sababu alisema ni kama almost masaa 20 aliweza kuwa macho leba, lakini pia miezi 11 previously, ambapo tunaweza kusema miezi 11 nyuma pia aliweza Kumweka mtoto huyo hapo ambaye ni Naseeb Junior, lakini hajaweza kutoka. Lakini pia akaonekana kabisa aliweza kupendwa sana Mwenyezi Mungu na mtoto huyo hapo alikuja kwa wakati sahihi. So kitu kikubwa sana kwa TanashaDonnaOketch kumpata Naseeb Junior. Esma kweli ni Yuda, lakini kuna vitu vingine ambavyo anavifanya kusema za ukweli inatakiwa apewe pongezi zake nyingi sana, lakini pia anatakiwa arespektiwe sana, kwa sababu mtu ambaye anajali watoto kusema za ukweli ni mtu ambaye inabidi apewe heshima yake, kwa sababu unaweza ukachukulia poa, unaweza kuchukulia walinazi, lakini at the end of the day mtu anaweza akawa na matatizo madogo, lakini pia akawa na heshima kubwa sana. So Esma ameonyesha ule wanawake na uthamani wa wanawake, kwa sababu watu wengi hawajategemea kama Esma angeweza kukifanya kile ambacho aliweza kukifanya kwa Naseeb Junior, lakini yeye she did it. So kitu hiko hapo kusema za kweli ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kama vile kitu ambacho amekifanya Esma ni kitu cha kipekee sana, na watu wengi wamekuwa wakimpongeza kila kona, na watu wengi wamekuwa wakimpenda Esma sana kutokana na kitu kidogo ambacho wamekipenda. Unaambiwa unaweza ukafanya mambo 100,000, lakini ukaja ukafanya moja tu watu wakalipenda sana na wakaanza kukupenda na wakaanza kukubless. Na unaweza ukafanya mambo 100 ama 700,000 mabaya, lakini watu wasiweze kuona ubaya wako, lakini ukafanya kijambo kimoja tu tena kidogo, lakini baadaye kikakutafutia matatizo makubwa sana. So Esma ameweza kufanya kitu hiko hapo, lakini kimeweza kumgea blessed kubwa sana, na kila mmoja akimwamini Esma kwamba ni moja kati ya majembe wa Mama Diamond Platnumz.